Nyingi sana kuleta majengo kama haya, ni fedha nyingi sana. Jana tumetembea mamiradi zaidi ya bilioni 30, zote Mama Samia ametupa upendeleo, ametuletea mkoa wa Songwe. Na hapa tumetoka kutembelea mradi wa bandari kavu, fedha nyingi zitaingia hapa na utakuwa mradi mkubwa sana. Na hii hospitali yetu itakuwa ikihudumia watu wengi. Population ya Tunduma ni kubwa mno mno. Kwa hiyo nichukue fursa hii sasa kuwaomba ndugu zangu wataalamu, madaktari, niwapongeze kwa kazi nzuri mnazofanya, na bahati nzuri mko hapa. Nawapongeza sana, mnafanya kazi kubwa sana. Kazi yenu ni wito na Mungu anawaona, ataendelea kuwabariki nyinyi na familia zenu. Tuwaombe sana, tuwaombe sana. Serikali ikileta fedha hizi, lakini ndani huduma zikatoka mbovu, faida ya fedha hizi inakuwa hamna kabisa. Niwaombe sana sana sana, tuzingatie ile kauli mbiu yenu ambayo inasema udaktari ni wito. Mgonjwa akija akikutana na daktari, akutane na ukarimu wa daktari, ni tiba namba moja. Lakini sio daktari mwingine unamkemea mgonjwa nini na nini, na kwa haina picha nzuri. Tunawaomba sana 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 katika kutoa huduma zenu, hebu jitahidini kuongeza ukarimu, ile ni tiba tosha kwa mgonjwa. Lakini na wengine wote tumeona kusuasua kwa huu mradi. Mkandarasi alikuwa anasuasua, alafu ni mkandarasi mzawa. Ndugu zangu, tukirudi nyuma, miradi mingi ukiangalia miradi ya barabara ya nini ilikuwa inajengwa na wakandarasi kutoka nje, si ndivyo? Lakini sasa tunatumia wakandarasi kutoka ndani. Nichukue fursa hii kuwaomba wakandarasi wote wanaotekeleza miradi ya serikali, hebu tutangulize uzalendo, tutekeleze miradi kwa wakati na kwa uadilifu wa hali ya juu mno. Hizi ni fedha za wanyonge, za walipa kodi. Haiwezekani zinaitwa fedha nyingi. Wewe, wamama wangapi wanakosa huduma, wagonjwa wangapi wanakosa huduma kwa sababu tu mkandarasi mmoja tu aliyechelewesha ukamilishaji wa miradi. Na niombe serikali yote, changamoto nyingi hawa wakandarasi, unakuta mkandarasi ana miradi zaidi ya 10, mkandarasi mmoja, lakini wakati huo huo wako wakandarasi hawana kazi. Sasa kwa sababu yuko na miradi mingi mingi, anashindwa amalize upi, ndio matokeo yake anaichelewesha miradi yote. Kwa hiyo tuwape kazi watu ambao hawana miradi mingi na tugawe kwa watu mbalimbali hizi fursa ziweze kuwafikia wananchi mbalimbali. Niliona nilizungumzie hilo kwa umuhimu wa hili jambo ambalo liloko mbele yetu. Huu mradi utakiwa ukamilike mwaka jana, lakini ukaongezewa mpaka nadhani tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka huu, lakini pia hata flow ya fedha. Lakini tunapongeza serikali mkuu wa mkoa. Tulikuwa tunahojiana hapa baadhi ya mambo ya kwa nini mradi huu umechelewa. Tumeiona serikali ya mkoa na wilaya wametenga fedha za kubusti huu mradi uweze kwenda kasi zaidi. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa ubunifu. Hongereni sana, hongereni sana. Mkurugenzi, hongereni sana pamoja na mwenyekiti wa halmashauri, ili tuweze kuwasaidia wananchi wetu. Hilo ni jambo la msingi sana.